Naam, bwana, miongoni mwa washiriki, miongoni mwa wasanii, miongoni mwa waigizaji ambao wanaondoka kwa furaha usiku huu ni pamoja na mama yetu anaitwa Bistar, lakini kwa sisi ambao tunatazama tamthilia ya Kombolela tunamfahamu kama MWADAWA, moja kati ya watu ambao wameshafanya makubwa kwenye tasnia na still wanafanya makubwa, kwa maana kwamba bado wanafanya makubwa. Tunazungumza naye atuambie furaha yake ni ipi. Mama, shikamoo.
Marahaba baba.
Kwema.
Kwema.
Furaha hii inasababishwa na nini? Tuambie wale ambao hawajui.
Kuna vitu mkononi nimeshika. Nimepata tuzo mbili.
Matarajio yetu ilikuwa ni tuondoke na tuzo ngapi?
Matarajio ni tuzo mbili kwa sababu si categories ziko mbili. Aidha nipate tuzo mbili au moja au nikose kabisa. Kwa sababu hata nilioshindana nao si wabaya, ni wazuri. Ila tuseme tu bahati imekuwa ya kwangu.
Hizi tuzo mbili kwa usiku wa leo, tafsiri yake nini kwako?
Tafsiri yake kiukweli kwangu mimi sio kwa maana mimi ndi mshindi kuliko watu wote. Tafsiri yake niendelee kuongeza bidii ya kufanya kazi zaidi, yani ya kuelimisha zaidi, maana sanaa yetu ni ya uelimishaji. Yani hapa ni kama wameniongezea mwendo.
Nitamani nikuulize swali sasa, sijui kama ningekukwaza. Ingetokea mathalani zote ukakosa, ungejisikiaje?
Ningejisikia vizuri sana. Hizi tuzo hizi mbili nilizikosa Arusha. Hizi mbili. Mchezo ni huu, sikumbuki mwaka, sijui miaka 5 iliyopita. Lakini ilikuwa hiyo msanii bora wa kike, msanii bora wa kike chaguo la watazamaji. Alafu mchezo ni huo Kombolela. Nilikosa zote Arusha. Sikukata tamaa. Sikukata tamaa, nikaona inawezekana kuna nilipokosea kidogo au wanataka niongeze bidii zaidi. Kwa hiyo nimeongeza bidii zaidi, nimezipata zote mbili.
Dedicate nani sasa hizi tuzo zetu mbili za usiku wa leo?
Mashabiki zangu. Mashabiki, mimi bila mashabiki sio mimi. Haswa wa TikTok. Mashabiki zangu wa TikTok. Mimi nikitua neno tu wao wamelidaka. Maneno yangu wanayapaisha sana sana tena sana. Yaani wanayapaisha. Yaani nikisema neno hili mtu sura ya kwake yeye, lakini sauti naijisikia ya kwangu. Kwa hiyo huu ni upenzi wao. TikTok wamenifikisha hapa leo.
Ni mkongwe kwenye sanaa, pia ni mtu ambaye ushafanya mambo mengi. Kabla ya kutajwa walau kipengele kimoja, wewe ulikuwepo, ulikuwa una hofu kwamba huenda nikapata au nikakosa?
Sikuwa na hofu. Sikuwa na hofu. Mimi ni mkongwe, kwani niwe na hofu? Ya, unajua kukosa tuzo eti sio wewe kuwa sio msanii bora wa kike au sio msanii bora. Sio kweli, hii ni motisha tu. Umenielewa? Hii ni motisha tu. Lakini ya kukuongezea wewe, kumbe na ninachokifanya watu wanakifurahia. Lakini sio eti mimi nimepata mimi ni mshindi kuliko watu wote, sio kweli. Kwa sababu hata kwenye Kombolela sichezi peke yangu ujue. Mimi niko na familia yangu. Wanatoa neno, natoa neno, yani hivyo. Kwa hiyo anatakiwa mshindi mmoja, ndio nimepata mimi.
Kuna yeyote ambaye ulikuwa unamhofia walau kwenye kila kategori ulipoweka, kama sio mimi atakuwa yule pale, akikosa huyu nachukua mimi?
Sina ninaomhofia, ila nawajua wako vizuri. Mariam Ismail.
Kuna moment moja niona mlikumbatiana pale na Mariam Ismail baada ya wewe kushuka umechukua tuzo yako ya pili. Ilikuwa na nini moyoni?
Mariam Ismail mimi ni mama yake, kwa watu ambao labda hawajui, maana naona kwenye mitandao wanaweka picha zetu, yani kama vile kugombanisha, haswa nyie Nyundo. Umeona? Mimi yule hamwezi kunigombanisha naye, mashabiki hawezi kutugombanisha sisi tunaojitambua. Mariam anajitambua. Mariam ananiheshimu sana sana. I wish ungekuwepo pale, kuna maneno gani kaniambia ungefurahi sana. Ananiheshimu na ni rafiki yangu sana. Unajua watu mpaka uwe naye huku huku mmepiga mapicha mtu akajua ni rafiki yako. Hapana. Yule ni rafiki yangu sana, tunasafiri wote mikoani, tunaenda huku, yani tunapeana ushauri. Na pale amesema mama, unastahili, hongera sana, tuko nyuma yako, yani tunafuata nyayo zako. Ndio alichokiongea.
Sasa ukitoa wasanii kwamba wewe na KOBISI kushiriki kwenye hizi tuzo, kuna tamthilia ya Kombolela na yenyewe ilikuwepo, kuna kategori kama sio mbili au tatu. Hakuna hata moja ambayo imepata. Kama wasanii unahisi kuna namna fulani imewarudisha nyuma kusema yote tuliyofanya yale hayaonekani?
Mimi changu nimejiuliza tu kwa sababu nimepata msanii bora wa kike, msanii bora wa kike chaguo la watazamaji kwenye tamthilia ipi? Kombolela. Kwa nini sipite? Kwa hiyo mimi sijajua. Hapo ndo sijajua maana yake ni nini. Lakini mimi ninaotajwa mshindi wa mwaka nimetoka kwenye hiyo tamthilia ambayo ina mwandishi, kuna producer humo, kuna wanaonisimamia upande wa sauti, kuna wanaonisomea mascript, wanaonisimamia mimi wametokea Kombolela.
Tumia uzoefu wako, tumia ukongwe wako kwenye sanaa. Kukosa tuzo KOBISI, kupata Ahmed Salim kwa maana kwamba Gabo, unahisi imestahili ama kuna kwa kipindi hiki ambacho wengi wanaamini kwamba Gabo na nini KOBISI kafanya mengi sana?
Ndio nasema ushindi wa kazi zetu sio tuzo. Umeelewa? Yaani swali lako unalenga kuwa labda KOBISI ndio alikuwa anastahili, si ndio? Basi tubaki hivyo. Lakini niseme tu kupata tuzo sio kuwa wewe ni bora zaidi kuliko wenzio. Umeelewa eh? Kwa hiyo wote wanafanya hivyo na hiyo ni kazi ya majaji. Wao majaji labda wana vigezo vyao wanavyovijua wao wenyewe. Kwa sababu mimi sikuwepo kwenye hicho chumba cha majaji.
Sawa, mitaani huko kwenye vikambi nyingi za waigizaji kuna watu wanawishi wawe kama Bistar hapa ambapo yupo muda huu. Tunawaambiaje?
Mimi nawaambia waendelee kupambana, sanaa ni safari ndefu sana, inakatisha tamaa, anguka, pangusa miguu, nyanyuka, kimbia, inuka, wewe endelea kupambana, lakini uwe unafikiri napambana kwa maana gani? Lakini ukijua unapambana kwa maana gani, basi sanaa utaiona nyepesi sana sana.
Neno la mwisho kwa wote ambao labda wamekosa tuzo.
Kwa waliokosa tuzo, kiukweli wasikate tamaa, wachukue mimi Arusha, walishuhudia. Waliumia mashabiki, waliumia watu wengi, sikuumia mimi mwenyewe. Kwa sababu hata nilivyokosa nilisimama na tuzo ya Kombolela tuliipata, nikatoa speech vizuri, basi nikaona labda sio bahati yangu. Kwa hiyo nawaambia wanaopenda kazi ya sanaa wasikate tamaa. Na waliokosa tuzo wasikate tamaa, ila wajiulize, labda inawezekana hapa nimekosea kidogo, ngoja niendelee kuchanja mbuga. Mimi jamani, nimechanja mbuga, matokeo nimezishika hizi mbili.
La mwisho la kumalizia kwa kameramani. Uliza.
Bistar, ukiwa ni mmoja wa wasanii wa kongwe na ambao wamefanya makubwa kwenye sanaa, nataka leo share moment ambayo iwe kukatisha tamaa, ambayo leo binti yuko mtaani ama mtoto yuko mtaani anataka kufanya sanaa, unasema yes, hiki ndio kilikuwa kikwazo kikufanya nikakata tamaa nikataka kuachana na sanaa.
Kiukweli mimi nilikata tamaa kwa producer, anakuja na budget yake. Anasema yani hataki kubagain. Bargain tufikie nusu nusu, tukifikia hapa haimuumizi yeye, hainiumizi mimi, kila mtu aridhike. Anasema hii ndio nini, ndio bajeti yangu. Hiyo kiukweli ilinifanya nirudi shamba nikalime, kwa sababu ardhi bwana, ukimuomba Mwenyezi Mungu anakupatia chakula, anakupatia kila kitu. Kwani ninachotaka si pesa? Basi atakayeona sanaa yangu ina thamani watanirudisha kwenye sanaa. Kwa hiyo walioona thamani ya sanaa yangu kweli wamenirudisha, lakini mimi sikuwepo hapa da. Nilikuwa kwenye ardhi zangu huko nalima.
Mama, wewe ni mkongwe kwenye sanaa na uigizaji. Kwenye tuzo za leo 2026 kuna namna fulani tunatakiwa tuwapongeze waandaaji au kuna namna yote tunatakiwa tuwakosoe kwa namna yoyote ambavyo kitu ambavyo jinsi ulivyoona?
Tuwapongeze.
Kwa lipi? Kwa lipi labda?
Si kuanza mwanzo wa mchakato mpaka jambo kufanikisha. Wewe nyumbani kwako tu harusi tu kuipanga au birthday tu itakuwa jasho litakutoka. Sasa itakuwa hii kitu hichi kimeandaliwa.
Siku mwema.
Na wewe pia.